Katika mambo yenu yote, na hilo kwa miezi hii kadhaa nashukuru nimelifanya kwa kadri ya uwezo wangu. Wala msisite, mimi ni mwanenu. Saa 8 usiku, saa 2 asubuhi, saa 12 jioni nafikika, na mambo ya kina mama hayatapingwa hapa, tuwe tu hatuwezi tu kuyafanya, lakini kama yapo ndani ya uwezo wa kibinadamu na mimi kijana wenu naweza kuyafanya, niwahakikishie ya kwamba yatafanyika. Kijana wenu, miezi kadhaa hii tumefanya kazi nzuri. Nilikuwa na makaratasi hapa, nilitamani siwezi kuyasoma yote, lakini nilikuwa nataka kuonyesha tu mambo kadhaa ambayo kwa pamoja tumeyafanya katika miezi kadhaa hii. Ujenzi wa madarasa, ujenzi wa vyumba vya madarasa, ujenzi wa vyumba vya zahanati, ujenzi wa ofisi za vijiji na kadhalika na kadhalika. Najua haya yanakwenda kwa serikali, yanakwenda kila mahali kwenye kata zetu, lakini moja kwa moja yanakuja kutusaidia sisi. Mambo mengi ambayo tunayafanya, kwa mfano vita ya kuhakikisha tunamtua ndoo mama kichwani, yanatusaidia wote, lakini yanamwathiri mama zaidi kama maji hayapatikani. Watoto wakiumwa wakiwa hawana mahali pa kutibiwa, familia nzima zinaathirika, lakini ni mama zaidi anayeumia. Kwa hiyo niwahakikishie, pamoja na kwamba naipigania wilaya nzima, lakini niwahakikishie kwamba tukifanikiwa vitu ambavyo tunavifanya sasa hivi tunavipigania, akina mama mtapumzika zaidi, na ndio lengo langu.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Umwinyini. Shikamooni mama zangu. Jamani, mimi sina la kusema, nadhani mengi yameshasemwa. Nilikuwepo kwenye kampeni kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho. Juhudi zenu nimeziona, nimezishuhudia. Yaani sina la ziada la kusema zaidi ya kusema nashukuru kwa mchango wenu wa hali na mali, na ili kuonyesha kwamba nashukuru kwa kuwa mlinivisha. Maanake kuja hapa tarehe ilikuwa 22, 28 mwezi wa 7, 22, mlinivisha. Na mimi naomba sasa.